Nimemkufia. Sijui nitafanya aje. Sili, kwanza kitu ya kwanza sili, sikunywi, yani silali, eh? Mtanishauri aje?
Semaje shoga yangu, we demu kamkofia aje sasa bana?
Yaani nampenda sana yani, eh? Sijui nitafanya aje yani. Nikawa unamuelewa yule demu, unamjua?
Ah, mi story ya wanawake mi sijui, weka ulizo ule kakangu bana.
Oya kaka, ni aje?
Demu yupi huyo?
Yule demu. Yule demu anatokaga huko Madiaba huko, mjui?
Kale kafupi keupe kale?
Kabisa. Yeye unamfahamu ama uko unamkatia nini bwana?
Nakafahamu haka. Hapana.
Eh, ama uko unamtaka? Mbona eh?
Kumtaka vipi huyu? Urafiki tu.
Urafiki aje? Urafiki lazima utaniambia. Ama tunataka tukosane aje hapo kwa juu ya wanawake.
Mimi sina haja na yule demu. Wewe fanya hivi, kauze shamba umulishe.
Siwezi uza shamba juu ya mwanamke. Eh?
Basi uza ng'ombe.
Ng'ombe kitu gani? Ng'ombe, wewe umeweza kunizengua bana. Eh? Unaweza
Fanya hivi, kamlete kwangu, mimi nitakutunzia.
Unitunzie aje? Na mimi nakwambia namtaka huyo mdemu.
Nitakuwekea huyo demu. Chakula chako ni changu.
Ah. Wewe unaweza sema aje hapo?
Uliza huyo mwenzetu huyo.
Ah, penye hapo mie kakaangu bana.
Yes, Wakenya, leo tunaenda kuchukua maoni ya Wakenya kuhusu Januari na maisha. Hii ni episode 18, ile tulisema ni moto kabisa.
Eh, kaka. Bana ukisema huyo shoga naye.
Eh, ni aje mkuu?
Habari ya Wakenya wenzangu.
Mzuri sana.
Naona mmekaa kwa makaburi, shida ni nini?
Eh, shida tu ni tulia tu, tulia, tuona kutafuta kivuli tu, tuone venye mambo mawili matatu matatu hivi tukijadiliana swala ya nini ya maisha.
Kutulia tu hapa.
Na saa hii ni masaa ya kazi, shida ni nini? Hamko kazi na serikali imepeana kazi mingi sana.
Kazi ziko wapi?
Serikali inapeana kazi, inasema inajenga manyumba na nyinyi mnaonekana ni watu wa mjengo.
Sasa hatujakataa sisi ni watu wa mjengo, lakini kama hujaitiwa kazi utajipeleka pale peke yako, na kazi siku hizi inaenda na kujuana kikabila.
Sasa
Kama wewe ni Mluya unapewa Mluya mwenzako, kama wewe ni Mkikuyu unapewa Mkikuyu mwenzako. Hiyo ni jambo zuri kweli?
hiyo habari hatuna kwa uhakika, lakini tutaifanyia uchunguzi. Sasa wewe ungehimiza serikali ya Kenya Kwanza kufanya jambo gani?
Watoe kazi, vijana tuko hapa, tuna nguvu, tunataka tujenge Kenya iwe iki nawiri.
Asante kwa maoni yako. Wacha tuchukue maoni ya kijana. Kijana, habari?
Nzuri sana.
Haujaenda shule, shida ni nini?
Shida hakuna kazi, hakuna pesa. So school fees tena ni shida kwangu.
Na wazazi wanashughulika na nini?
Ah, wazazi saizi ni chakula tu.
Serikali kweli. Serikali najua inasikia hii message.
Ah.
Na serikali ya Kenya Kwanza ilisema tunaanza chini. Na inaonekana serikali ya Kenya Kwanza imeanza juu badala ya chini.
Na imagine bwana mkuu, huyu kijana amepita vizuri na serikali inafaa ishughulikie mambo yake vizuri. Karo, kitu ya kwanza kazi iwe wazazi wapate pesa ili wamlipie mtoto karo shule. Hivyo. Na bwana Malo unasemaje?
Sema vireko. Mwana yenye masomo toto, lakini ampesa kaumane ni Januari. Na kumkhonye mbwena sasa. Abakhulundu mukhukolekho nende serikali yenywe Kenya Kwanza. Obusie bukhutakhile.
Huyo ametoa maoni yake na ametoa kwa lugha yake, na najua wale wa Kenya wengine wataelewa. Amezungumzia maisha na anasema serikali ya Kenya Kwanza iangalie sana wanafunzi na mwananchi wa kawaida, wa create job opportunity for Kenyans. Kazi ziko abroad, kuna watu hawezi enda kufanya kazi huko abroad, ni lazima wafanye hapa Kenya. Wengine hawana passport, wengine ni wazee, lakini wanafanya ufundi, wanafanya mjengo, mambo mbili tatu. So serikali ya Kenya Kwanza, najua mmepata message na mtashughulikia jambo hili. Asanteni wa Kenya.